Hata document za huyu za kusafiri, karatasi zake zilipatikana ndani ya siku 7. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Leo hii kama kuna mtu ako na issue na karatasi zake, nataka nikuambie kuwa ukinitafuta na tufanye mawasiliano utapata dokumenti zako.
Nimebeba hapa kwa bag yangu 1.5 million.
1.5 million.
Yeah.
Nafikiria si vibaya kwa sababu kwa kuanza si vibaya, kwa sababu hiyo tayari inadhihirisha kuwa ama inaonyesha kuwa uko tayari kufanya vile ambavyo ulikuwa mwenyewe umeahidi. Na pia niseme tu kuwa mimi sipendi kurudia kazi ambayo naufanya. Nafikiri umeona ni nini mama yako amepitia, we mwenyewe umeshapitia. Singependa tena mtu aanze kujikuna ama mtu akule nyazi. Ningependa sana kazi ya huyu mama iishe, watu wakiwa vizuri, kwa sababu ya ule utaratibu ambao wa Mwenyezi Mungu tumesema. Na kwa vile kama umesema kuwa hakika umeleta hizi pesa, ningependa sana hizi pesa zihesabiwe ili tujue kuwa hizi pesa siko vile. Bwana Brighton, tutakuja hapo tusaidie kuhesabu hizi pesa.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Kwa hivyo Liz, mimi nataka kusema kuwa mimi huwa sipanishi mtu. Mimi hufanya kazi yangu na kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Na iendekawa kuwa utaona daktari amekuwa mkali, hapana. Mimi si mkali, mimi kazi yangu naifanya na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sina kinyongo na wewe, iendekawa utafikiria kuwa daktari ameegemea upande wa yule, ameegemea upande wangu. Mimi hufanya kazi yangu kwa kila mtu apata haki yake. Hata kama mtu ako pale nje na labda unaona haki yako haijafanywa vile ambavyo ulikuwa unataka, chukua simu yako, namba yangu iko hapo hivi, nitafute, haki yako utapata. Haijalishi uko wapi, wherever you are, utapata justice. Kwa sababu the end of the day kila mtu apata haki yake, na hakuna ugonjwa ambayo imewekwa kwa mtu kuwa ati ugonjwa ni wako. Hapana. Any sickness ambayo uko nayo, kwa utukufu wa hii fimbo ya Musa tunatibu na Mungu anaponya. Hiyo ndio kitu ambayo nataka kusema. Na Roslyn, saa sasa wewe ushajua utukufu wa Mwenyezi Mungu ni nini, kwa sababu hii safari nimetembea na wewe, umeona vitu ambao vimefanyika. Ni hakika kuwa Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu yuaishi.
Atakuwepo.
Sawa sawa. Hiyo ndio kitu ambao nilikuwa nataka niwaambie kuwa, na ile utaratibu mwingine kuwa tumesema kuwa msamaha ni kitu ya muhimu, na kwa sababu ya hiyo sijui kama mtu atakuja kama ameomba msamaha alafu tukose kumsamea. Kwa nini?
Mi naomba msamaha tu.
Ma'am,
Hapana, huyu sikusema,
Daktari, naomba
umerudi ma'am.
huyu
msamaha. Daktari, naomba msamaha.
Daktari, please, ni
sikusema haje.
Daktari, naomba msamaha tafadhali.
mamangu, msamehe daktari.
Daktari, tafadhali naomba msamaha
Ninajua ni mama yako,
Msamehe daktari, ni mamangu
daktari, please.
ninajua ni mama yako.
please.
Please daktari, naomba tu msamaha, please tu, nisamehe tu. Nilikosea kwa kuongea, lakini naomba msamaha. Daktari, tafadhali naomba tu.
Daktari tu ni mamangu, mwonee huruma.
Tafadhali daktari, naomba tu msamaha wake.
Unajua, wacha nikuulize hivi. Huyu mama ndiye alikuwa anasema chochote kitakachosaliwa atalea.
Atanyonyesha.
Daktari, mi naomba msamaha tafadhali yake.
Alisema kuwa chochote kitakachosaliwa atanyonyesha.
Nilisema hivyo juu ya hasira tu.
Sasa si anyonyeshe kwa sababu yeye ana matiti ya kunyonyesha, anyonyeshe.
Tena alisema na dharau sana.
Hapana, tafadhali naomba msamaha daktari.
Nyonyesha tu.
Mimi hata sijui umekuja kufanya nini hapa hivi.
Tafadhali naomba msamaha. Nisamehe tu, niache kujikuna.
Mimi wale watu ambao nilikuwa nataka niongee na wao ni msichana wako na huyu.
Mwonee huruma tu daktari.
Daktari tu nisamehe tu, nisamehe tu,
Kwa sababu
Nimenyenyekea.
tafadhali nanyenyekea.
huyu mama ninaweza tafuta hata mahali aliongea akasema kuwa chochote kitakachosaliwa atanyonyesha.
Hapana daktari, hapana daktari, naomba msamaha aki.
Sasa hii imesaliwa tu na ni kidogo. Je, angekula nyasi?
Hapana, naomba msamaha tu.
Unajua anaweza fanya akule nyasi?
Hapana daktari, please tu
Najua daktari uko na hiyo uwezo.
But unajua anaweza kula nyasi?
nisamehe tu.
Lakini usikubali daktari, msamehe tu.
Naomba msamaha, nisamehe tu.
Anakuuliza hivi, unajua mama yako anaweza kula nyasi?
Najua.
Daktari, please.
Umeiona watu wakikula nyasi?
Mamaka aliongea na dharau sana. Akasema atanyonyesha.
Umeiona watu wakikula nyasi?
Daktari please, naomba msamaha. Mimi tu nikakwamba nishaiona, lakini naomba msamaha.
Umeiona watu wakikula nyasi?
Naomba msamaha.
Nataka nikuulize hivi, Wakati uliniambia na unaniambia ukinifanyia kifua hivi kuwa chochote
Hapana daktari, naomba msamaha, naomba
Akitufukuza, alikuwa hadi
kitakachosaliwa
msamaha tu
anatufukuza.
utanyonyesha, ulikuwa unamaanisha nini?
tafadhali, naomba msamaha. Daktari, naomba msamaha please.
Aya, hebu nikuulize hivi, wakati unakuja kunitongoza, wanaume wamekosa pale nje, unakuja kunitongoza?
Lakini daktari, si ni venye tu nilitaka tu kukuona wewe tu, lakini
Oh, ulitaka,
Kutongoza, ma
naomba msamaha,
endelea kujikuna tena.
ulifanya hayo mambo saa ngapi?
naomba msamaha daktari.
Natongoza
Hapana,
Utajikuna
daktari?
hapana daktari,
tena zaidi.
Ma,
hapana, naomba
Kwa
swali.
msamaha daktari.
mamlaka niliyopewa, utajikuna zaidi.
Daktari, naomba msamaha.
Daktari tafadhali.
Sasa ni nini daktari?
Daktari, sijasikia vizuri.
Naomba tu msamaha tu,
Nimekuuliza hivi, wanaume walikosa pale nje, anakuja kunitongoza mimi?
naomba msamaha tu daktari, naomba msamaha please,
Kwani alikuja akakutongoza?
Hata mi nasikia hapa.
tafadhali daktari, naomba msamaha.
Huyu sijui amekuja kufanya nini hapa hivi.
Sikujua.
Mimi sijakuita.
Daktari, nisamee tu, nisamee tu, nimeomba tu, naomba msamaha, ni venye tu nilikosea, ni hiyo tu kutaka kuwa na wewe, lakini naomba msamaha.
Ni nini ambayo imekuleta hapa hivi? Kwa nini? Umefanya nini unaomba msamaha? Oh, bado unasema unataka kuwa na mimi.
Hapana, sitaki sasa, nimeachana nayo kabisa daktari. Si daktari, hapana.
Sijaona ukijikuna.
Daktari, nisaidie tu aki please.
Unasikia aje?
Nasikia vibaya, nasikia kuwashwa kila mahali.
Eh? Jikune kila mahali.
Hapana daktari,
Sasa wewe unaanzaje kutongoza daktari?
Jikune kila mahali.
daktari, sinaomba tu
Ni mwanaume anatongoza
Ni mam, pole
msamaha kijameni, naomba
mwanamke ama ni mwanamke anatongoza
mam.
msamaha
Jikune kila mahali.
mwanaume?
Mam, pole.
Pole kitu gani?
Daktari, sasa ni nini?
Wakati mama yako anakuja kunitongoza ulikuwa unasema
Hiyo ni lack of
Naomba
utamwambia pole?
respect.
msamaha daktari, pole.
Wanaume wamekosa pale nje wa kutongoza.
Ni vibaya daktari, naelewa.
Ai, tabia mbaya.
Daktari, naomba msamaha please, tu nisamee tu, nisamee tu.
Sasa ulianzaje kumtongoza mwanaume?
Kula viboko.
Daktari, hapana.
Nyoroshwa viboko.
Hata hajajikuna. Takana abambuke. Unatongozaje daktari wewe?
Kula viboko.
Daktari, naomba msamaha, hapana.
Sauti ndio tumpate vizuri.
Gai, daktari, naomba msamaha please. Naomba msamaha tafadhali, naomba msamaha.
Kula viboko.
Hapana daktari. Daktari tafadhali, naomba tu msamaha, sitarudia tena, sitairudia tena.
Ti mtu anakuja, unajua? Eh?
Hey, hapana aki daktari, tafadhali,
Hiyo ilifanyika lini na ni wapi?
Mimi ni mtu wa kutongozwa.
tafadhali, hapana aki.
Mimi unavyonaona ni mtu wa kutongozwa.
Tafadhali daktari, naomba msamaha, tafadhali naomba msamaha, niko chini ya miguu yako.
Hmm? Kula viboko, uko chini ya miguu yangu.
Na vile alikuwa anajifanya na akili mingi, kumbe hata huna akili.
Mimi unajua mimi nilikuwa naona huyu ni mama mwenye heshima, kumbe wewe ndio umechangia huyu msichana wako kufanya vitu
Si ndio hivyo? Kufanya hizo vitu zote.
Daktari, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha daktari.
ambao kama ungecontrol huyu msichana. Kula viboko, jikune. Jikune.
Naomba msamaha tafadhali, naomba msamaha tu, nisamehe tu.
Utamtaka tena?
Unajua watu kama hawa ndio wale ambao wanafungiwa jiwe, wanapelekwa baharini, wanatupwa huko.
Hapana, hapana, sitawahi, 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 sitawahi.
Wewe hufai hata kuishi kwa watu.
Hapana daktari, akuseme hivyo.
We,
We daktari, pole pole, aki pole tu, pole pole.
Wewe hata kama ni uwezo ningekupatia uwazimu.
Hapana daktari, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba
Huyu mama ningempea uwazimu.
muonjeshe tu.
msamaha, naomba msamaha. Na wewe Rozi unasema nini? Wewe unajua venye nasikia uchungu.
Wakuonyeshe juu na kiburi na bado, na bado.
Hapana daktari, naomba msamaha please, tafadhali, naomba msamaha tu tafadhali,
Hayo yote mpaka unamwendea daktari unamtaka. Hujui kuwa na familia. Yaani unataka kuharibu vile mtoto wako aliyekuwa ameharibu kwangu.
nisamehe tu daktari, tafadhali, naomba msamaha.
Ai. Mwanamke hadi una aibu wewe. Ai. Si ubambuke tu. Daktari, hakuna adhabu ingine unaweza muongezea kando na kuwashwa?
Unasikia aje mwili?
Nasikia uchungu, mwacha kila mahali, naomba tu nisamehe, nisamehe tu.
Sana. Kila mahali. Sijaona ukijikuna kila mahali.
Hapana, nimejikuna kila mahali daktari, naomba msamaha, naomba msamaha tu kwa kosa langu la nilifanya, naomba msamaha tafadhali, naomba msamaha.
Kwa nini unajikuna? Nataka uongee mbele ya msichana wako, ulianza aje?
Hey.
Nataka uongee ukijikuna.
Woi, Lisa, ilikuwa hivi ile siku yenye huyu alileta sijui nani wake, sijui shemeji yake. Hiyo siku mi nikaona nijaribu kuongea na daktari kama anaweza nisikiza. At least tu anisaidie tu kwa maisha. Unaona sasa venye tunaenda kurudi chini, sasa tumesharudi chini Lisa. Mi nikajaribu tu kumwongelesha tu, lakini sasa naomba msamaha tu Lisa, tafadhali ni forgive na daktari ani forgive.
Mama kama huyu ambaye anastahili kuweka watoto waingie katika laini, kuweka watu ambao wanaomwangalia warudi katika mazingira ambayo inaofaa. Yeye ndio mstari wa kwanza kutamani vitu ambao haviko.
Naomba msamaha, Naomba nisamehe, nisamehe tu.
Uko tayari kumrudia Mwenyezi Mungu?
Nisamehe. Niko tayari. Niko tayari daktari, niko tayari.
Uko tayari kumrudia Mwenyezi Mungu?
Niko tayari, niko tayari.
Uko tayari?
Tafadhali, niko tayari. Niko tayari.
Umekubali kile ambacho ulizaa ndio hicho?
Kabisa, nimekubali. Nimekubali.
Unasikia aje?
Kimwasho kila mahali.
O, mwasho kila mahali.
Daktari, nasikia maumivu, nisaidie tu.
Kwa usiku ka tayari kumsamea huyu mama.
Nisamehe tu aki, tafadhali. Nisamehe tu.
Huyu mama kulingana na dharau zake, ile kuniongelesha vile aliniongelesha, ni kama dunia ilikuwa ni yake. Naona nitakuwa na ngumu kidogo.
Shika ya maji.
Sasa nasikia unisamehe tu aki.
Simama. Na iwe fundisho kwa watu wengine wanaodharau kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa daktari, nimesikia.
Simama nyuma yake. Fungua hayo maji. Sema haya maneno kutoka nyuma yangu. Haya ni maji ambao ni maji ya kawaida. Onyesha kabisa maji ya kawaida hayo. Mwanzo kunywa kidogo usikie ni maji ya kawaida. Sawa, ni maji ya kawaida. Haya. Leta hapa hivi. Kwa utukufu na mamlaka niliyopewa, haya maji yakamalize muwasho ndani ya huyu mama, kiburi kiishe, kujiwasha kuishe, kwa mamlaka niliyopewa kuanzia saa hii na hata kuendelea. Shika. Mwagie mara tatu hayo maji hapa kwa forehead. Ukimwambia awache kujikuna. Mara tatu. Mwagie mara tatu.
Acha kujikuna, acha kujikuna, acha kujikuna.
Mpatie hayo maji ya kunywa.
Shikana. Kunywa.
Kunywa tena. Mshika akae. Mweke aketi.
Waswahili husema mshahara wa dhambi ni mauti.
Leta hiyo machupa. Usifunike. Toa viatu. Leta mikono. Leta hiyo ngine. Fanya mikono hivi. Leta hapa hivi. Panguza uso nayo. Unasikia aje?
Nasikia saa hii niko afadhali. Saa hizi sikii maumivu.
Mbona sasa unaema hivyo sana?
Niko sawa saa hii. Ni venye nilikuwa nasikia mwasho. Ai, sijaisikia mwasho hivyo tena. Hey,
Unaweza eleza huyu mama na msichana wako asua ni nini ilifanyika mpaka ikafikia hivyo?
hata sijui niseme nini. Kwa sababu mimi nilistukia tu nimekuambia tukue na wewe. Mi hata si nini ilinishika, nikastukia nimekuambia tukue na wewe juu maisha yetu sahii imerudi chini. Hadi nikakupea maua, lakini na regret kwa yote. Nilimpea maua, nilipatia daktari maua, nikajaribu hadi kumproposia lakini alikataa. Lakini naomba msamaha tu, mnisamee. Sijui nini nilifanya, sielewi haswa nini ilifanyika, but naomba msamaha, sitarudia tena.
Sasa umesamewa, sasa hakuna kujikuna, mwili imetulia
Niko sawa.
vizuri. Liz, wewe ndio umesababisha tuwe hapa hivi, na msamaha wako huyu binti ambaye ni Roslyn ameukubali. Haya, sasa ni nini ambao unataka kutuambia?
Mwanzo ningetaka kuwashukuru nyinyi wote kwa kunisikiza na kukubali
Umeleta pesa ngapi?
Nimebeba hapa kwa bag yangu 1.5 million.
1.5 million.
Yeah.
Nafikiria si vibaya kwa sababu kwa kuanza si vibaya, kwa sababu hiyo tayari inadhihirisha kuwa ama inaonyesha kuwa uko tayari kufanya vile ambavyo ulikuwa mwenyewe umeahidi. Na pia niseme tu kuwa mimi sipendi kurudia kazi ambayo naofanya. Nafikiri umeona ni nini mama yako amepitia, we mwenyewe umeshapitia. Singependa tena mtu aanze kujikuna ama mtu akule nyazi. Ningependa sana kazi ya huyu mama iishe, watu wakiwa vizuri, kwa sababu ya ule utaratibu ambao wa Mwenyezi Mungu tumesema. Na kwa vile kama umesema kuwa hakika umeleta hizi pesa, ningependa sana hizi pesa zihesabiwe ili tujue kuwa hizi pesa siko vile. Bwana Brighton, tutakuja hapo tusaidie kuhesabu hizi pesa. Ngoja mwanzo, hizi pesa kabla hujazitoa, umesikia ni pesa ngapi ambao umeletewa?
1.5.
Sema na nguvu. Unajua hata ingekuwa umefurahi at least. Unajua kuna mtu anatafuta hata hizo kidogo. Kuna watu wamekuliwa pesa pale nje na hazijarudi. Eli wewe umeletewa, hata kama ni kidogo umeletewa. Kwa hivyo ni kitu ningeona ile tabasamu. Biblia inatuambia kuwa ikiwa kama huwezi tosheka na ile kidogo, hata ukipewa kubwa hutatosheka. Kwa hivyo mimi ningependa, kwa sababu huyu binti amejitolea na ameona hakika kuwa unastahili kupata haki yako, pesa sirudi. Ni pesa ngapi umesema?
Ni 1.5.
1.5. Na hii vitu zingine pia utarudisha, na kama hautarudisha kuna consequences.
Kila kitu. Najua.
Haya, weka pesa hapa hivi. Bwana Brighton, itabidi utusaidie hizi pesa.
Hizi peke yake ni 1.5 daktari kweli ama ni kidogo kidogo?
Hizi pesa tutazihesabu na tuko na hakika. Aha, weka hizo pia hapa, weka hapa chini.
Acha nianzie hizo.
Very good.
Yeah. Daktari, nitamaliza kuhesabu hizi. Hesabu moja moja.
Kwa sababu hizi pesa ni mingi, nataka uhesabu vifungo kama 4 ama vifungo 5. Vifungo kama 5 tu, kwa sababu hizo pesa zitaenda pia.
Hapo inachukua
Hebu.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100.
Very good. So this is 100.
Daktari, si hizi ni 500.
So
1 2 3 4 5 na hii nimecount.
4, 5, 5. So that is 500.
Hizo ni Hizo ni 500,000.
This is 500,000.
Daktari, hii pesa ni mingi kwa kuhesabu. Labda uconfirm.
Hatutahesabu yote.
Nilikuwa nataka tuhesabu tu hiyo kifungo moja,
Okay.
kwa sababu tayari ashatupatia 1,000,000. Sasa bado kifungo kimoja.
Yeah, 500,000.
Bado kifungo kimoja.
Ndio hiyo already ametoa.
Umetoa? Very good.
Daktari, pesa ni fake kama original, unajua anaweza tumixia.
Awe, kwangu mimi ningekuwa nishajua.
Okay. Nice. Okay.
Shika hizi.
Hii fungu ngapi hizi? 1 2 3 4. Hii ni 400,000.
Hizo ni 400.
Kuna nyingine?
Kuna ingine moja hii.
Siko zote kweli? Hebu confirm hii.
Hii ni hesabu hii.
Confirm hiyo.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70.
Iko wapi hiyo?
What?
70.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100,000.
100. Tulia hivyo.
Okay.
Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa, Jehova Jire, hizi senti ama hizi pesa mahali zimetoka ni 1.5. Mungu mkuu, maagano ziliyokuwa nazo ya kitambo ninayaondoa na kuweka maagano mapya ambao ni Roslyn. Hizi pesa zitakapoingia kwa mikono yake, Jehova Jire, zikatende kazi, zikafanya kazi, utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekane juu yake. Mamlaka ya kitambo nafunja na kuweka mamlaka mpya. Kwa utukufu huo akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya tatu na siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akapumzika, siku ya saba akastarehe, akaangalia kazi alizofanya, akaona ni kazi njema. Kuja hapa, kuja hapa, kuja pande hii, weka magoti hapa, pande ile, pande ile, weka magoti hivyo.
Hiyo 1 million ashaeka tayari kwa hiyo bag eh? Tena sichukue jamani.
Haya, weka mikono yako hapa juu. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa, hizi pesa ambazo zimeingia kwa mikono yako kuanzia saa hii na hata kuendelea, zikafanya kazi juu yako kwa utukufu ambao ni mwema. Kuja pande hii, kuja hapa. We kaa, kaa, kaa. Kuja pande hii. Kuja hapa. Wewe ndio umeleta hizi pesa. Kuja hapo. Piga magoti chini. Chukua noti moja. Shika hiyo noti. Shika tu hivyo. Najua ni uchungu, haikuangi rahisi, na understand. Lakini leo hii ile kitu ambayo umefanya, umefanya jambo la busara. Na kuanzia leo hii uwe unashika pesa ambazo ziko genuine, pesa zisunguke kwa mkono yako, pesa zisiishe kwa mkono yako. Kwa mamlaka ya fimbo ya Musa iliyogawa maji wana wa Israeli wakapita. Chukua baraka zako. Mpatie hiyo pesa ukimwangalia. Mpe hiyo pesa ukimwangalia.
Shika hivyo. Sema nimepokea hii pesa,
Nimepokea hii pesa
nawe sijakuacha bure.
na sijakuacha bure.
Pesa siwe zinazunguka kwa mkono wako,
Pesa ziwe zinazunguka kwa mkono wako na zifanye kazi na zikuwe za ukweli.
na sifanye kazi, na zikuwe za ukweli. Haya. Haya, amka sasa. Leta, weka hiyo pesa hapo. Haya, amka. Najua ikuangi rahisi kwa sababu na understand. Chukua hiyo bag. Hizi ni pesa zako ziko hapo. Chukua hizo. Chukua hizo weka hapo. Haikuangi rahisi. Mama, msichana wako umeona ameleta pesa?
Nimeona. Nimeona.
Unasema nini kuhusu msichana wako hii hatua ambayo amefanya?
Ai,
Kwa sababu si rahisi.
Si rahisi, ni ngumu.
Ni ngumu.
Lakini wacha tu aregeshe kwa sababu si halali. Iko halali.
Na mimi sijakuwa mtu mbaya, kwa sababu ningekuwa mtu mbaya ningefunga pesa kwa mkono yake.
Wacha. Ni kweli.
Nimefungua pesa siwe zinapita kwa mkono yake na sifanye kazi.
Amen.
Unajua pesa zinaweza pita kwa mkono yake na sifanye kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini nimesema pesa sipite kwa mkono wake na sifanye nini?
Ndio. Sifanye kazi.
Sifanye kazi.
Amen.
Kwa hivyo huo ndio utaratibu nataka kuwaacha nao kuwa siku zote haki ya mtu haiendi chini.
Ni sawa.
Tunaelewana? Haki ya mtu ifanye nini?
Haiendi chini.
Haki ya mtu huwa inarudi. Na yoyote mwenye ako pale nje na ananitazama, labda kuna mali yako iko mahali na labda umejaribu kufuata ukakosa. Namba yangu inapatikana pale WhatsApp, na niko na uwezo wa kukurudishia pesa yako ndani ya siku 7, kwa sababu hata document za huyu za kusafiri, karatasi zake zilipatikana ndani ya siku 7. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Leo hii kama kuna mtu ako na issue na karatasi zake, nataka nikuambie kuwa ukinitafuta na tufanye mawasiliano, utapata dokumenti zako na maisha yako inabadilika, kama vile maisha ya huyu binti imebadilika. Ijapokuwa ni ngumu kurudisha pesa. Unajua kurudisha pesa ikuangi rahisi, ni ngumu, ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
But how do you feel vile umerudisha hizi pesa saa hii? Labda uongee tu pale watu wasikie, wajue.
Nasikia nimefurahia, nasikia nimefanya
Umefanya justice.
Yeah, exactly. Nimefanya kitu ya haki. Nasikia pia nimeridhika na jambo yenye nimefanya.
Umeridhika na jambo lenye umefanya. Labda kuna mtu ako pale nje na alikuwa na issue kama yako. Unamwambia nini?
Ningetaka ajue hakuna kitu yenye itafanya ulale ukiwa na amani usiku kama doing the right thing. Pea mtu ama watu wenye umekosea haki yao, pia we maisha yako Mungu ataanza kuibariki.
Amen. Unajua, wacha niambie watu pale, ni vizuri ukule suguma ambao haina mafuta ulale vizuri kuliko kuchoma nyama
Ni hivyo.
Kweli.
inaomwaga mafuta lakini usiku ulali.
Ni kweli.
Hebu niambie, tangu huyu atoke nje na bwanake, umeipata usingizi ya kutosha? Niambie.
Sijalala vizuri.
Lakini huyu analala vizuri, anaamka vizuri.
Kweli.
Mama, tangu huyu atoke nje na ukajua kuna hii mambo, umeilala vizuri?
Hapana, nimekuwa na stress sana, hata sometimes nalala nikiwa na wasiwasi. Yeah.
Unaona hata ile nyumba ambao huko unaona ni kama utakuja kupishiwa, uambiwe toka ndani ya nyumba. Sasa huyu labda aongee kama ile nyumba mtawachiwa ama itakuwaje. Labda aongee kwa mdomo wake, kwa sababu mimi sijui kila ambacho anachowaza, lakini akisema kuwa nyumba bado mtapatiana, mtapatiana. Lakini pia nikurudishe nyuma, ameahidi msichana wako kuwa si mali yote inarudishwa.
Ehe.
It's a part of it. Sasa iende kawa maybe a part of it iende kawa nyumba haitarudi.
Okay. Okay.
Yeah, so wacha tumsikize.
Sawa.
Tumsikize huyu.
Okay, Mama Lisa, Mwanzo wacha nikwambie nimekusamea. Licha hayo yote yenye imenipitishia, Mungu atabaki kuitwa Mungu.
Asante. Amen.
So msichana wako ambaye ni mke mwenzangu, tumeongea naye pia nimemsamea.
Asante.
Yale yote yenye amenipitishia, dharau zenye amenionyesha, nimemsamea.
Asante.
So nilikuwa nimemwambia kuwa alikuwa ameniambia anarudisha mali yote ya mzee wangu, lakini nikiangalia you are single mother, hamna kitu, na mzee wangu ndio mtu mkubwa kwa huyu mtoto.
Ni ukweli.
Na nikaangalia katika akili nikaone labda ndiye alikuwa anadanganya mtoto. Na kwa kuwa pia mimi ni mzazi nikaifeel, juu hakuna vile atatumia mtoto na nirudi nichukue mali yote.
Yes. Yes.
Juu kwa njia nyingine ni kama pia alikuwa anamsaidia, unaona. So nimemwambia mwenzangu asinirudishie mali yote, ni abaki na nusu na anigawie nusu.
Yes. Yes. Nashukuru.
Juu yenye kitu kama nyumba, najua hamna plot, hamna farm, hiyo siwezi kubali anirudishie juu hata akinirudishia mtaanzia wapi.
Nashukuru sana. Ni ukweli hatuna haki.
Na nashukuru juu ame appreciate, amenipea pesa kidogo kuonyesha zile zenye zimebaki atanigawia.
Hakuna haki. Nashukuru.
Yeye ndiye alikuwa manager, yeye ndiye alikuwa anafanya hizo vitu zote.
Nashukuru.
So mimi siwezi mwambia anipee hii, anipee na hii, anipee na hii.
Yes.
Kunipea ni kutoka kwa roho yako. Chenye utaona kinanifaa, juu ushakiri.
Kweli.
Chenye unaona kinanifaa, nita appreciate.
Eh, asante.
Nusu yake ubaki nayo na mama yako, na nusu ingine mimi naye nikae nayo
Asante sana, ubarikiwe.
Asante.
kwa ajili ya watoto.
Asante. Yes.
Asante.
Asante sana Rosie.
Na licha ya hayo yote, tutazidi kutembeleana na tusiweke uadui.
Asante. Amen.
Karibu kwangu, nitawatembelea pia.
Asante. Karibu sana. Nashukuru hata kusikia hivyo nimefurahia sana.
Karibu.
Ile uchungu nilikuwa nayo imeisha, na daktari mimi nakwambia tu pole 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 pole. Yenye imehappen yoyote haitaijirudia tena.